Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli yako bora ya Safina Maridhawa, leo ni siku nyingine tena tupo hapa katika studio yako bora kabisa. Nimemwalika Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Tupo naye hapa kwa lengo ya kuzungumza naye mawili matatu, na haswa katika kile kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha Tusome Uislamu, na tupo hapa kuendeleza hatua pale tulipoishia. Tuko hapa kuendeleza pale tulipoishia ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunaamini tukiwa naye Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, tuko naye hapa, bila shaka tutavuna faida kem kem kabisa na tutaraji kupata faida hizo. Lakini tu nitoe tahadhari kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, lakini hawaangalii lengo la kipindi ni nini, wanaleta masala au mada nyingine nje ya kipindi. Sasa hii ni tatizo. Kwa hivyo wewe ambaye unatufuatilia kwa ajili ya kipindi hichi cha Tusome Uislamu, hebu uliza au sema kunako kipindi husika ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hapo tutakuwa safi kabisa. Na muda huu ni muda ambao nipeleke salamu kwa mgeni wetu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali katika studio yetu ametufikia, ili tuone je, leo tutaanzia wapi katika pale tulipoishia kipindi kilichomalizika kwa wakati huo. Sasa ni salamu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika masiku bora zaidi duniani, masiku 10 ya Dhulhijja.
Naam. Alhamdulillah. Naam, ndugu mtazamaji wa Safina Maridhawa na kipindi chako bora kabisa cha Tusome Uislamu, Saidina Dr.
Tayyib.
Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuko hapa tayari kabisa, na kikubwa zaidi anasisitiza tu tupo ndani ya masiku yaliyokuwa bora kabisa, masiku 10 ambayo ni muhimu sana. Kadhalika hapa nikukumbushe kitu kwamba wapo watu wanachukulia masiku haya ni mepesi sana, lakini ni masiku ambayo ni muhimu sana. Kadhalika Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali katika vipindi vyake alivyovifanya hapo awali ameeleza wazi kabisa kuwa ipo fursa ya kutumia kunako masiku haya 10 katika hali namna moja ama nyingine. Hivyo basi wewe ambaye unayemfuatilia sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwenye chaneli yake hiyo ya Sheikh Yusuf Diwani, bila shaka unaweza kuvuna faida nyingi sana kunako masiku haya 10, haswa kwa wewe ambaye mwenye mitihani na shida mbalimbali. Ipo dua maalumu kabisa ambayo inaendelea ndani ya masiku haya 10 na muda bado hujachelewa. Nawe unaweza kuwasiliana naye Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kisha akakupa utaratibu na wewe ukaanzia hapa ambapo wenzio walipoendelea, na wewe uweze kumaliza siku 10 katika utaratibu wa dua maalumu kabisa ambazo zinatija na matokeo makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mtafute sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani kwa namba zake ambazo utaziona hapo, na kisha atakupa utaratibu uliokuwa bora kabisa kunako dua hii ya masiku haya 10 biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Tuusome Uislamu, bila shaka sasa ni muda rasmi wa kwenda katika mada yetu husika, na haswa kunako kipindi chetu hichi cha Tuusome Uislamu. Kipindi kilichopita tuliangalia Uislamu ni nini, kadhalika tukaona kwamba Uislamu ni dini ya nani, tukajua kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Sasa leo yapo maswali mazuri tunataraji kupata majibu na mwongozo kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla yalla.
Na mwanzoni tumeangalia kwa kipindi chetu kilichopita, tukaangalia Uislamu ni nini, tukapata taarifu yake, tukaona sasa je, pia Uislamu wenyewe ni wa nani?
Naam. Sahih.
Tukaona tukapata majibu yaliyokuwa mazuri. Sasa leo nimekuja na swali lingine.
Naam.
Swali la kwanza tunataka kuangalia, je, Uislamu una nguzo 5.
Sahih.
Je, malengo ya kuja kwa nguzo hizi 5 ni nini?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu zangu ambao wanaotufuatilia katika Safina Maridhawa, bila shaka kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza, nasema bunya alislamu ala khamsin, ya kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano.
Naam. Naam. Wasallam. Naam.
Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Illa Allah Rasulullah. Naam.
Lakini ya pili iqamatu sala, Ya tatu itau zaka.
Naam.
Ya nne saumu shahari Ramadhana.
Naam.
Na ya tano hajjul baiti liman istataa ilaihi sabila.
Allahu akbar.
Hizi ndizo nguzo tano ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Uislamu unajengwa katika nguzo hizo tano. Sasa ukitazama hizi nguzo namna zilivyo, zina aghrad, kwa maana zina malengo maalum.
Naam. Naam.
Tunaposema Uislamu umejengwa katika nguzo tano.
Naam.
Nguzo ya kwanza kabisa ni shahada, kushuhudilia ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mtume wake. Hii ni nguzo ya kwanza. Hapa kuna sala la msingi sana.
Naam.
Tunaposema nguzo, maana yake ni kitu kinachobeba vitu vizito. Ndiyo maana ya nguzo katika mazingira kama haya. Sasa kwa kuwa nguzo ya kwanza katika Uislamu ni kutamka shahada.
Naam.
Hii shahada inatufunza nini? Je, ni kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Habari imeishia hapo, tayari wewe ni Muislamu, hakuna tena kinachoendelea baada ya hapo.
Naam.
La, hili neno la shahada hili linatupa taaluma kubwa sana.
Naam.
Ambayo itakayompelekea kila mmoja kwa kuijua ile taaluma kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mathalan, katika darsa iliyopita nafikiri tulieleza aya tano za mwanzo zilivyomshukia Bwana Mtume Muhammad Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume iqra, soma ewe Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma ana biqari'in, mimi si msomi, sijui kusoma.
Naam.
Mwishoni Allah akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba. Hapa kuna rumuzul ilmi, kwa maana zipo ishara za uwepo wa ilmu.
Naam.
Sasa kwa jina la Mola ambaye aliyeumba. Sasa wakati Bwana Mtume Muhammad anatafakari katika hilo, nisome kwa jina la Mola aliyeumba.
sallallahu alayhi wasallam
Mwenyezi Mungu anamfafanulia alladhi khalaqal insana min alaqi, ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Sasa hapa kimaarifa lazima mtu azame katika kulijua hilo pande la damu. Mimma yataallaqu, sawa, al-alaqu, hili pande la damu limeshikana kutokana na kitu gani? Allah ametaja hatua ambayo hiyo ni hatua muhimu sana ya upatikanaji wa mwanadamu, ingawa zipo aya nyingine, alam yakun nutfatan min manii yumna. Allah anasema hivi, huyu mwanadamu hajui kama yeye ametokana na nutfa, mbegu za mwanaume, tena mbegu hizo ambazo zilizorushwa na kutupwa katika sehemu ya yai la mwanamama. Hajui huyu mwanadamu. Sasa kumbe Allah, ili tupate neno la shahada la ilaha illa Allah, kumbe ilitakiwa tutazame kwanza vile ambavyo alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tutabaini ukubwa wake, tutabaini sababu ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwabudiwa pekee. Ni maalumati makubwa aliyoyaweka katika kuumba viumbe wake. Kwa maalumati yale yanatupa tafsiri ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah. Sasa na huyu ambaye aliyokuja na maalumati haya kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na tunashuhudia kwamba huyu Muhammadi naye ni mtume wa Allah, kwa sababu bila kuwa mtume wa Allah haya asingeweza kuyajua. Wakati huo sasa hakuna microscope za kuweza kuchunguza kwamba huyu mwanadamu anatokana na nini.
Naam. Naam.
Lakini Allah anasema min alaq, kutokana na pande la damu. Ili lipatikane pande la damu, Lazima kwanza kupatikane nutfa, kwa maana mbegu za kiume. Mbegu hizi za kiume ziende katika sehemu ambayo inaitwa yani katika almahbal, sehemu ya kike.
Naam.
Na hapa katika sehemu ya kike kutakutana na vitu vinavyoitwa majimaji ambayo ni ifrazati zinaitwa, yani majimaji ambayo yana asili ya utelezi.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya zile mbegu za kiume kuna vitu vinavyoitwa hayawanatul manawi, kwa maana chromosomes au jurthumatun manawiya, wataalamu wanaita hivyo.
Naam. Naam.
Sasa hizi chromosomes zinapoogelea katika tayarun mai, yani katika sehemu yenye maji maji yenye utelezi katika sehemu ya kike, zinakuwa sharp na haraka kuelekea katika sehemu inaitwa jihazu almar'a, sehemu ambapo yai limetoka mahala limekuja pale likasubiri, kisha zikaja zile hayawanatul manawi zikagonga katika utando wa lile yai.
Naam.
Basi baada ya pale ikatema nini, kwa maana vitu ambavyo wanaita enzymat, enzyme. Ile enzyme ikafanya lile yai likawa teke kidogo, ile hayawanatul manawi akaingia pale ndani. Baada ya kuingia sasa, kukafanyika kitu kinachoitwa al-inqisam wa talqih. Yai sasa linabadilika kutoka katika hatua yake, linaanza kurutubishwa au linavizwa katika mazingira kama hayo.
Naam.
Wakati linavizwa lile yai, basi hapa ndio tunakwenda kupata ile tabaka inaitwa al-alaqa. Linarudi sasa lile yai katika sehemu ya rahmi, kwa maana katika kizazi, na linaning'inia pale, ndio maana pakaitwa al-alaqa. Maana yake ni pande la damu liloning'inia. Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anazungushia juu yake nini? Fuko, kwa ajili ya kuja kuifanya lile pande la damu liwe ndani. Sasa ndio inaitwa qararun makin biidhnillah subhanahu.
Subhanallah.
Kwa hiyo ukiyajua haya automatically ile ashhadu an la ilaha illa Allah unaiona amama ainaik, mbele ya macho yako.
Naam. Macho yako.
Hii ndiyo miongoni mwa mambo machache kabisa katika mengi ambayo yamefanya shahada kuwa ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Nafikiri hapa sasa kuna watu wanakaa vizuri katika suala kama hili.
Naam, mimi nizungumze tu pamoja na wafuatiliaji wetu ambao wanafuatilia kipindi hichi kwamba hii imechambuliwa ni moja tu katika nguzo ambayo ni nguzo ya kwanza, na hii utaona kwamba ndiyo maana ya hii ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni nguzo ya kwanza kwa ukubwa huu ambao Sheikh wetu ametuelekeza hapa na ametueleza kwa ufasaha ule kuwa bora kabisa. Lakini tunaona kwamba Sheikh umeeleza kuna nguzo tano za Uislamu. Sasa hii nguzo ya pili hii ambayo ni nguzo ya swala, lengo la kuwa ni miongoni mwa nguzo ni nini hapa?
Sahihi kabisa. Tumeona nguzo ya kwanza ni shahada, na tumeona kumbe ili mtu aweze kuwa na shahada bora ni lazima amjue aliyeumba kupitia aliyewaumba.
Naam. Naam. Naam.
Ukishawajua wale aliowaumba, maalumati gani yametumika ambayo yana hisabu za hali ya juu, automatically utaona huyu aliyeumba ana haki ya kufanya nini?
Naam.
Kwenda katika nguzo ya pili ambayo ni iqamatu sala, kusimamisha swala tano.
Swala
Hizi swala tano tunamwabudia nani? Ni huyu ashahadu, huyu ambaye aliyofanya nini? Ambaye khalaqal insana min alaqi.
min alaq.
Huyu ndio inatakiwa tumwabudie yeye. Yaani ukiyajua kwa maana matukio yaliyotengenezwa na huyu muumbaji kwa waliowaumba, basi bila shaka kusimamisha swala tano kwako utaona kabisa ni kitu cha faradhi, yani cha lazima kuifanya katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Lakini hii swala tunaposema kusimamisha swala tano, maana yake kuziswali swala tano kwa nyakati zake, lakini kadhalika kuziswali swala tano kwa taratibu zake.
Naam.
Hivi ndivyo ambavyo ilivyosemekana na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia, as-salatu imadu dini, yani sala ndiyo nguzo ya dini.
Dini.
Yoyote yule ambaye atakayesimamisha vema sala amesimamisha dini, na atakayeiacha sala faqad hadama dina, ameivunja dini yenyewe katika mazingira kama haya.
Dini. Dini. Subhanallah.
Tunakwenda vizuri hapa.
Naam.
Sasa kuna mambo ya msingi sana. Hii swala pia ukiitazama ina aghrad, inayo malengo.
Miongoni mwa malengo ya msingi ni malengo yanaanza faida zake hapa hapa duniani, sihia kiafya, lakini ijtimaia pia kijamii.
Naam.
Swala ilivyo sio maana yake ni kuswali tu. Yani unaposwali basi lazima uwe na maalumati ya kwamba sala inafanyaje? Inaanza na taiji zake, kwa maana matunda yake swala yanaanza wapi? Hapa duniani. Tena sihia kiafya, lakini wal ijtimaiya na kijamii.
Naam.
Ukiwa mtu ambaye unakwenda katika sala, lazima ujue pia mambo yani swala inakufunza mambo ya kijamii kwa hali ifuatayo.
Naam.
Kimaarifa, al-akhi Sheikh Hussein, tunafahamu na tunatambua ya kwamba sala, tumeambiwa sala ya jamaa ina ubora mkubwa sana zaidi yani ukilinganisha na sala ya mtu mmoja mmoja.
Naam. Naam. Mmoja mmoja.
Yani sala ya jamaa ina fadhila nyingi kuliko sala ya mtu mmoja. Sasa je, jamaa ni nini? Ukisikia neno jamaa maana yake ni umoja. Yani sala ambayo watu wanasali katika umoja inakuwa na fadhila nyingi kuliko swala ambayo mtu anaswali munfaridan, peke yake peke yake.
Naam. Akiwa peke yake. Naam.
Sasa jamaa maana yake ni nini? Kwa mujibu wa ilmu na taarifu mbalimbali, jamaa inaanza na watu wawili. Lakini wakati huo huo sasa, kama jamaa inaanza na watu wawili, maana yake ni nini? Ni kwamba kama mimi nipo nyumbani, nina mke wangu na watoto wangu, mke naye ana ndugu zake, nao mimi pale nyumbani, mimi nina ndugu zangu tunao, tuko pale nyumbani.
Naam. Naam.
Yaani maana yake tukisimama pale nyumbani tuna watu 10, 15. Hii ni jamaa, sio jamaa?
Jamaa.
Ni jamaa, tena jamaa ya kutosha kabisa.
Naam.
Lakini kwa nini tumehimizwa jamaa iwe misikitini?
Msikiti.
Hapa kuna jambo la msingi nataka tuone iqamatu sala, hii kusimamisha sala tano. Je, faida yake ni kuswali tu? Baada ya kuswali umepata thawabu, khalas, habari yake imekwisha? Ndio nataka tuone hapa.
Naam.
Tunaposema jamaa inatakiwa iwe msikitini katika mazingira kama haya, hapa kuna somo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha, wa anna almasajida lillah, ya kwamba misikiti ni ya kuabudiwa nani?
Naam. Allah.
Allah Subhanahu. Kwa hiyo watu waende huko, fala tad'u ma'allahi ahadan, na wala msimwabudie yoyote pamoja. Hii ma'allah inaitwa maiya, yani pamoja na Mungu, yani usiabudie yoyote kabisa katika mazingira kama haya.
Naam.
Tunakwenda vizuri hapa.
Naam, tunakwenda vizuri.
Sasa katika hali ya namna hii, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sasa mtu ana jamaa iko nyumbani, lakini kaimizwa kwenda msikitini. Maana ya kwenda msikitini, Mwenyezi Mungu anataka tupate nataijul ijtimaiya, kwa maana faida za kijamii.
Kijamii.
Sasa kule msikitini tutakutana na watu ambao watakuwa na fani tofauti tofauti, ndio malengo hasa ya jamaa.
Naam.
Sijui tu sasa hivi utaratibu huu umekwenda wapi, lakini malengo ya jamaa, tunapofika pale msikitini tukasali, lazima tujuane, kwa maana lazima kuwe na utaratibu wa kusimama imamu baada ya sala, awe ana taaluma ya kujua au tayari kaishapata maalumati ya kutosha kabisa kujua mafundi wajenzi katika hao tulioswali ni wangapi, wataalamu wa wiring ni wangapi, wataalamu wa fiqhi ni wangapi, yani ajue zile fani zote, wataalamu wa masuala ya kilimo, yani wakulima ni wangapi, ajue katika taaluma hiyo.
Naam. Naam. Injinia.
Ndio maana tunakwenda jamaa wapi?
Msikiti. Sawa sawa.
Misikitini, kwa sababu hapa nyumbani tayari tunajuana.
Naam.
Kwa tunakwenda misikitini sasa ili tukajuane na wale ambao hatukujuana nao.
Naam.
Kisha baada ya hapo sasa, ili tuwe tunajua tunaswali na mafundi wajenzi wangapi. Pakitokea Muislamu anataka kujenga jengo lake, achukue fundi kutoka mule mule msikitini akamjengee na yeye apate riziki, maisha yaende. Hii ni nataijul ijtimaiya, ni faida za kijamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Sasa bahati mbaya Mayahudi walilitazama hili Na baada ya kulitazama wakabaini kama Waislamu wataachwa akili zao ziwe salama na hizi nguzo wakazifahamu vizuri nje ndani.
Naam. Naam.
Moja, Waislamu wataimiliki dunia sharqan wa gharban, yani kuanzia mashariki mwa dunia mpaka magharibi yake wataitawala wao.
Naam.
Maalumati yote yatakuwa kwao, ilmu zote zitakuwa kwao, maarifa yote na uchumi pia utakuwa kwa Waislamu. Kwa hiyo akaita kikao mtu mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Huyu Abrahamu Shabir ni mkuu wa Kiyahudi, anaitwa Hahamun al-Yahudi, yani katika viongozi wale wa Mayahudi.
Allahu Akbar. Naam.
Akaita vijana akasema, ili tuweze kufanikiwa na kuumaliza Uislamu, basi lazima tuhakikishe tunafanya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza akasema, anumazziqal qur'ana mazqan mazqan, ya kwamba tuichane Qur'ani vipande vipande. Basi kijana mmoja akasimama pale haraka, akachukua Qur'an kaanza kuichana pale vipande vipande. Wakati anachana, Abrahamu akamwambia, katika watu wapumbavu na wajinga wewe ni namba moja. Kwa nini? Akamwambia naam, kwa sababu hicho unachochana wewe unachana makaratasi na wala hauchani Qur'ani.
Karata. Quran.
Sasa tunafanyaje kuichana Qur'ani? Akasema kuchana Qur'ani ni kuichana na kuitoa ndani ya vifua vya Waislamu.
Subhanallah.
Qur'ani inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa maana shikamaneni nyote katika kamba. Kamba maana yake dini. Hii kamba imetumika ti majazul mursal, sawa, ni majazi ya mursal ndo ambayo ilitumika hapa.
Mursal. Naam. Naam. Mursal.
Lakini kadhalika wanaweza kusema istiara pia, limeazimwa neno istiara tutamthilia, istiara ya mifano, yani shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane, msiwe vikundi vikundi.
Naam. Naam.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa Yahudi akasema tukifanikiwa kuichana Qur'ani vipande vipande tumefanikiwa. Nini kuichana vipande vipande? Tuhakikishe tunatengeneza farqa. Aya wakati inakataza watu wasifarikiane, sisi tutengeneze baina yao hao Waislamu mizozo itakayowapelekea wawe makundi kwa makundi. Hapo tutakuwa tumeichana Qur'ani mazqan mazqan, vipande vipande. Hivi sasa al-akhi Sheikh Hussein, yapo hayo hakuna?
Subhanallah. Yapo, yapo, yapo sana Sheikh.
Kwa hiyo wamefanikiwa kuichana Qur'ani kutoka katika vifua vya Waislamu katika mazingira kama haya.
Waislamu. Subhanallah.
Jambo la pili wakasema inatakiwa pia tuwapotoshe Waislamu njia za kwenda misikitini.
Subhanallah.
Naona hatari hiyo.
Naam.
Sasa kuna swala hapa la kujuza. Mimi naishi hapa, baada ya nyumba ya tatu ya nne msikiti, naweza kupotea kweli hapa?
Hapana.
Haiwezekani. Lengo la kusema wapotee kwenda misikitini, maana yake waende misikitini wasiwe ni watu wenye kujua lengo halisi la swala ya jamaa.
Jamaa.
Lengo halisi ya swala ya jamaa pia ni kuleta natija katika ijtimaia, kwa maana kijamii, katika hali ya aina moja au nyingine.
Ni jamii.
Hii lazima tuhakikishe tunawatengenezea mazingira wanafuta hizi fikra. Wao kazi yao ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyuma ya imamu, baada ya hapo wanaondoka zao. Jamaa maana yake ni umoja. Lakini leo utaona misikitini watu tunasali, imamu hawajui maamuma wake anaowaswalisha, hawajui kabisa. Maamuma nao hawamjui imamu wao anaitwa nani, hawajui anakaa wapi, hawajui ana watoto wangapi. Kila mmoja hana haja ya kumjua mwenzake. Alafu unasema huu ni umoja, ni jamaa. Hii si jamaa, kwa sababu malengo ya jamaa hayajatimia katika mazingira kama haya.
Subhanallah.
Kwa hiyo unakuta tumeswali kwa pamoja tu, sio kwa jamaa. Kuswali kwa pamoja kupo, lakini kuswali kwa umoja hakupo tena.
Naam.
Kuna kwa pamoja na kuna kwa umoja.
Kwa umoja.
Hii ni tofauti. Sasa watu tunaswali kwa pamoja, hatuswali kwa umoja, kama jinsi neno linavyosema jamaa ni umoja, lakini sisi tunasali kwa ijtimaa, kwa upamoja tu basi.
Subhanallah.
Hii ndo shida ambayo tulikuwa nayo. Sasa walivyosema kwamba waichane waliposema kwamba wapoteze watu njia za kwenda misikitini, maana yake ni kuwapotosha watu katika malengo ya Swala yenyewe katika mazingira kama haya.
Njia ya kwenda msikitini. Swala ya subhanallah.
Leo tunasali tunaondoka, wamefanikiwa katika hilo. Wakati tulitakiwa baada ya swala tujue makenika wako wangapi hapa na wenye magari wako wangapi, wenye makampuni wako wangapi, ili kadhalika humu humu ndani ya misikiti tupate watu ambao wanaweza kutoa ajira kwa Waislamu wenzao, ili hata ikija ile wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote wawe na uwezo wa kuweza kufanyaje?
Naam. Naam. Fi sabilillah. Naam. Kutoa.
Kutoa. Aliyadul ulya, mkono wa juu ni bora zaidi min yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Yani mkono unaotoa ni bora kuliko unaopokea, ndo maana yake. Mkono wa juu ni bora kuliko, kwa sababu mtu atoi hivi eti wewe ukapokelea huku juu.
Subhanallah. Ni bora. Mtu anatoa hivi.
Mtu anatoa hivi juu, alafu wewe chini ndio unapokea.
La. Unapokea.
Kwa hiyo mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini.
Subhanallah. Chini. Subhanallah.
Allahu akbar.
Na ndugu mtazamaji, umesikia vizuri kabisa kwamba bwana, mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono unaopokea. Sasa hii ilitakiwa misikitini mwetu humu tuwe tunajua kwamba lengo la swala ni nini. Kumbe lengo la swala leo tunabaini moja kwa moja ni kufahamiana, huyu bwana ana taaluma namna gani, huyu ana fani gani, ili kupitia fani ambazo tuko nazo kila mmoja kwa namna yake, panapohitajika sasa mwenye fani atokee ndani ya misikiti yetu, ili kwanza ile kipato kinachopatikana kirudi kwenye jamii ya Kiislamu, kadhalika waweze kujikwamua kunako masala yake ya kijamii ya hapa na pale.
Sahihi.
Sasa hili ni lengo ambalo limefanywa na Mayahudi na wametufanikiwa sana. Sasa hivi nikimaliza kuswali na kunguta viatu vyangu safari, sijui maji tutalipaje, umeme tutalipaje, kadhalika hatujui hata ule usafi wa msikitini anafanya nani. We ni kuondoka zako, ukishamaliza sunna, mwenye sunna ndio mimi naondoka zangu. Hii ni hatari sana, na kwa kweli kwa upande huu shekhe wamefaulu sana.
Wamefaulu kwa kiwango kikubwa.
Yani manake mimi najaribu kuangalia shekhe, hata kawaida tu tuna hata Ijumaa ambayo ndio huenda tungepata nafasi ya kupumzika, kutulia vizuri, lakini pamoja na Ijumaa yake yote mtu akimaliza kuswali tu salamu alaykum warahmatullah, anakamata viatu anaondoka zake.
Sahihi. Na si yeye tu kukamata viatu na kuondoka, huyo imamu mwenyewe wa kuyatoa maalumati haya yuko wapi?
Naam. Subhanallah. Naam.
Unajua cha msingi si yeye tu anayechukua viatu na kuondoka.
Na kuondoka
Haya, amekaa sasa kwa kusubiria natija alijtimaia. Nani wa kutoa nataiji alijtimaia, zile natija za kijamii nani?
hakuna,
Zaidi ya hapo atasimama mtu anakuambia, jamani, leo tunahitaji choo kimejaa, zitolewe basi angalau inshallah tupate sadaka. Haya, tunawaandaje hawa ili waweze kupata hicho cha kutoa katika mazingira kama haya? Hii ndo shida mahala ambapo ilipokaa. Kwa hiyo unakuta nguzo ya sala haikukaa kwa ajili ya mtu akisali ametekeleza wajibu wake basi anakwenda peponi moja ikawa ndo tayari imekwisha.
imejitosheleza.
Hapana. Kwanza nataji zinaanza hapa asihia, kwanza za kiafya.
Naam.
Na inshallah katika darasa zetu tutakuja kuonyesha kwa nini tunasema natija za kiafya.
Naam.
Je, mtu anaponyanyua mikono pale katika takbiratul ihram, usalli fardha salati dhuhri arba'a rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar, sekunde hizi mbili ambazo ananyanyua yeye mikono, je, kwa mujibu wa taaluma za kiafya anapata nini?
Naam. Naam.
Kwa hiyo hizi ndo zinaitwa nataiju sihia, kwa maana yani faida za kiafya zinaanza kupatikanaje kwa mtu anayesali.
Za kiafya. Naam.
Kisha baada ya hapo lazima aje katika nataijul ijtimaia, kwa maana faida za kijamii.
Kijamii.
Je, akienda kuswali kabla hii thawabu anaoandikiwa na Allah atakwenda peponi akhera. Hapa duniani kupitia swala inamfanyia nini huyu mwanadamu katika mazingira kama haya?
Naam.
Hapa ndo mahala ambapo muhimu sana.
Sana.
Nafikiri katika darasa zetu zijazo tutayaweka wazi haya na mengineyo. Watu watabaini mambo makubwa sana. Hizi nguzo tano zimebeba Uislamu kwa uhalisia kwa 100%. Na hizi nguzo tano ndo zimebeba taaluma zote unazozijua we, zote zote zote, kwa maana ya zote imebeba humo.
Subhanallah.
Lakini bahati mbaya Mayahudi walivyotachungulia wakapaona hapo, wakasema tukiwaacha hawa Waislamu wakayajua haya kiundani, likachomekwa kundi Kundi hilo likaja kuwaziba watu masikio kabisa na kuwafunika macho yao.
Subhanallah.
Wallahi ni hatari. Mtakuja kuona hapo mbele wenye mioyo dhaifu wallahi wanaweza wakatokwa na machozi kwa atakayokuja kuyaona mipango ya Kiyahudi, alafu na jinsi walivyofaulu kwa asilimia nyingi katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana. Al-Akhi Hussein bin Diwan.
Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Tuusome Uislamu, nadhani umeona tu kwamba hizi ni nguzo mbili mpaka sasa zinaendelea kuchambuliwa na makubwa kabisa bado hatujaingia panapotakiwa. Yaani hizi ni kama rasharasha tu, unaelekezwa namna gani sasa Uislamu ulivyojitosheleza kwa kila nyanja. Maana yake zipo taratibu tu tunazikosea ambazo zinatufanya leo tumefika hapa tulipo. Kikubwa zaidi, mimi na wewe tuchukue jitihada za maksudi sasa kubadilika na kuzifuata nguzo za Uislamu zinavyotaka, ili tuwe watu safi tutakaopata tija hapa duniani, lakini kadhalika tupate na tija zilizopo zitakazokwenda kuzipata akhira. Akhira dunia kwanza, kisha tuandae akhira yetu. Tusianze tu akhira, dunia uiache. Wewe utakuwa umepoteza kitu ambacho ni miongoni mwa ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kwanza kabla ya hilo jambo la pili. Sasa tumeona kwamba hizi nguzo mbili, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona nguzo ya shahada, kadhalika tukaona na nguzo ya swala. Sasa kuna nguzo ambayo ipo baina ya swala ambayo ni itau zaka, tutoe zaka. Sasa je, hii nguzo malengo yake kabisa yanayotaka katika dini yetu ni nini kunako nguzo hii?
Al-Akhi Sheikh Hussein, mimi hapa ningekuambia kuna malengo makubwa sana na mapana mno katika nguzo hii.
Naam. Naam.
Mimi ningeomba kama kipindi kijacho ndipo tuanzie hapo, ingekuwa ni bora sana, kwa sababu hii nguzo ya tatu ambayo ni ita uzaka, kutoa zaka.
Naam. Inshallah. Naam.
Ukisikia kutoa, maana yake huwezi kuanza kuambiwa utoe kabla ya kufundishwa kutafuta hicho ambacho utachokuja kukitoa. Kwa hiyo Uislamu kumbe katika ita uzaka mwanzo umeanza kufundisha kutoa, yani kutafuta ili upate hicho cha kufanyaje, cha kutoa.
Cha kukitoa.
Umefundishaje kutafuta na unatafuta kwa utaratibu gani? Lakini kitu ambacho kinachoshangaza zaidi nguzo hii, nguzo hii imekaa baina ya nguzo mbili za mwanzo, kwa maana shahada pamoja na sala.
Naam. Naam.
Alafu ikaja zaka, ndio nguzo ya tatu.
Naam.
Baada ya zaka, baada yake kuna nguzo mbili, kuna saumu na haji.
Saum na haji
Kwa nini hii zaka ikae hapa katikati baina ya nguzo mbili za mwanzo na mbili za mwisho?
za mwisho.
Maana yake hii ndio uti wa mgongo, ambapo ukikatika huu inawezekana swala zikawa na viraka vingi, ikikatika hii inawezekana shahada ikawa mashakani, ikikatika nguzo hii inawezekana saumu ikawa mashakani, ikikatika nguzo hii inawezekana haji ikawa mashakani vile vile.
Mgongo. Naam. Saum mashakani.
Kwa vipi na utaratibu gani? Nafikiri ni darsa lijalo sasa.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako bora kabisa Tusome Uislamu, tumeona kwamba hii nguzo ya tatu ya kutoa zaka ni nguzo ambayo ina mambo makubwa sana, ambao sasa kipindi kijacho tutaanzia hapa kuiangalia hii nguzo ya tatu ya Uislamu, nini malengo yake makubwa kwa wale ambao ni Waislamu, na inatutaka tufanye yapi na yapi ili kuweza kuwa ndani ya utaratibu ya Uislamu unavyotutaka. Hivyo basi nikwambie tu kwamba kipindi hichi kwa leo kitakuwa kimeishia hapa kuiangalia uchambuzi wa hii nguzo ya swala. Kadhalika tumeona sasa, je, kwa ufupi kabisa kunako nguzo hii ya tatu ambayo ni ya kutoa. Je, unaweza kutoa huna unachotakiwa kukitoa? Hilo ni swali la msingi ambalo tutakuja kuliona kipindi kijacho. Kubwa zaidi tu nikwambie, endelea kuwa nasi na kufuatilia vipindi hivi, kwa sababu vipindi hivi vinalenga kuturudisha tena kunako kujua taratibu na miongozo na vipi tunaweza kuwa Waislamu wa kweli kama namna Allah alivyotukusudia tuwe hivyo kunako dini yake tukufu hii ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia, nitakuwa naye sambamba, yani nitakuwa naye sambamba moja kwa mbili Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali mpaka vipindi hivi binadamu na jamii kwa ujumla waweze kujua Uislamu wao, ili twende namna Allah anavyotaka, tufanye nini na nini, Tuwache yapi na yapi? Je, tuliopandikizwa ni yapi, ili tuweze kuepukana nayo, tuweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa, endelea kuwa nasi katika kipindi hiki kibora, kipindi cha Tuusome Uislamu hapa hapa, ili kunufaika na yale yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule mwenye maswali anayo ya kusema au anayo ya kuchangia kunako vipindi vyetu hivi ambavyo tutakuwa naye sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, una uwezo tu wa kuchangia ima comment au kwa namba hizo za shekhe tunaye hapa, utaziona hapo juu, utakuwa ukiuliza. Na kwa wewe ambaye utakuwa na fursa ya kufanya kwa ajili ya kuona vipindi hivi vinaendelea, pia utawasiliana na Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia kipindi hichi, mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.